Kilio chake kiliashiria uhuru ambao amekuwa akiutamani ila umekuwa ukimkwepa. Mtoto huyu wa miaka 10 alikutana na maafisa wa kituo cha kushughulikia maslahi ya watoto kwa mara ya kwanza alipokuwa mfungwa nyumbani kwao. Familia hii inaishi katika kijiji cha Kajajini, eneo bunge la Malindi. Taswira ya maisha yao ni uchochole na mazingira duni. Mvulana huyu amefungwa na nyororo kwa muda usiojulikana, huku washirika wa familia yake wakimwacha peke yake wanapokwenda shambani au wakiwa katika shughuli zao za kila siku. Inadaiwa kuwa mtoto huyo wa kiume amekuwa akilawitiwa kwa muda mrefu.
Mtoto amepitia hali ngumu, alibakwa na jirani na babake mzazi, na si kesi ya kwanza. Kuna watoto wawili katika familia yao ambao wamefariki kupitia kitendo hiki cha kulawitiwa. Lakini wale wawili waliofariki hakuna hatua yote ilichukuliwa, hawakupelekwa hospitali, hawakupata matibabu mazuri.
Maafisa kutoka kituo cha watoto walipofika katika boma hili kumpeleka hospitalini kwa uchunguzi, ilikuwa afueni kwa mtoto huyu kwa sababu ilikuwa fursa ya kukwepa minyororo aliyokuwa amefungwa pamoja na dhulma dhidi yake. Mamake alifahamu kilichokuwa kikimsibu mwana wake, lakini alihofia kuwataja wahusika. Mtoto huyu alilawitiwa kwa muda mrefu kiasi kwamba sehemu yake ya kwenda haja iliathirika pakubwa. Yeye huhisi uchungu mwingi wakati anapoenda haja kubwa. Kwa mujibu wa Sofia Abdalla ambaye ni afisa wa watoto, tukio hilo ni moja tu miongoni mwa visa vingi vya ubakaji na ulawiti wa watoto.
Utapata mtoto amedhulumiwa, watu wanakuja kuripoti baada ya miezi 6. Watu wamekaa nyumbani, wameenda wakajadiliana kule, imeshindikana, pengine wameahidiana watalipana, imeshindikana. Sasa watu wanakuja hapa ofisini anakuambia, sasa unajua huyu alifanya mtoto wangu hivi, mtoto wangu yuko na mimba, ama mtoto wangu amezaa, hata mtoto ni mkubwa. Sasa unajua kesi kama ile hata kuipeleka mahakamani inakuwa sisi tunaipeleka, lakini si watu tunashughulikia, lakini sana sana huenda zikagonga mwamba. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ukosefu wa ushahidi.
Dhulma za kimapenzi dhidi ya watoto katika eneo la Malindi huripotiwa mara kwa mara, huku visa vya ulawiti vikiwa vimekithiri. Kati ya mwezi Januari na Machi mwaka huu, visa 1083 vya dhulma dhidi ya watoto vimeripotiwa, huku 40 vikiwa vya dhulma za kimapenzi. Changamoto kuu katika kesi zinazofika mahakamani ni ukosefu wa ushahidi wa kutosha, huku jamaa wakiamua kushughulikia kesi hizo nyumbani.
Mtoto yoyote sahihi lazima awe na birth certificate. Tunajaribu sana kuwashauri wazazi watoto wao watolee birth, kwa sababu hizo birth certificate ndio husaidia sana wakati kama huu kuchukua hatua ya haraka.
Kanisa Katoliki katika jimbo la Malindi liliamua kuanzisha kituo cha kuwapa makao ya muda watoto waliodhulumiwa kimapenzi. Hii ni kufuatia visa vingi vya dhuluma za kimapenzi dhidi ya watoto kuripotiwa katika eneo hilo.
Kiasi kikubwa kidogo ni wasichana, lakini wavulana pia wanadhulumiwa sana. Bahati mbaya ni kwamba wale wavulana wakidhulumiwa, kesi hazitolewi, haziletwi mbele, hazipelekwi mbele. Kesi kama hizo zinaisha tu kule mtaani. Lakini walipogundua kwamba kuna kituo kinachoweza kusaidia, basi wameweza kujitokeza, ingawa si wote.
Katika kituo cha watoto cha Pope Francis, watoto wapatao 23 wamepewa hifadhi baada ya wao kudhulumiwa kwa njia tofauti. Mmoja wa watoto hao ni binti huyu ambaye alibakwa na mtu aliyemtambua na hata kumpachika mimba. Maisha yake yalikuwa hatarini kiasi kwamba aliyemdhulumu alikuwa akimtishia maisha yeye na mamake mzazi. Ilibidi kituo hiki kumpa makao ya muda hadi kesi inayomwandama mtuhumiwa kukamilika.
Hajashikwa, yuko nyumbani mpaka saa hii na kesi ni amepinga. Hakutoweka, amekaa kazini, hata hawakuwa mbali, walikuwa tu karibu, ni ama askari GSU.
Changamoto kuu kwa jamii ni kuwa wengi hawajitokezi hasa katika visa vya aina hiyo, na wanaojitokeza hubaguliwa na hata wakati mwingine kutishiwa maisha.
Wakati tukiingia, mimi mwenyewe binafsi kuona mtoto miaka 9 anafanya kazi ya ukahaba, lakini saa hii mambo kama hayo yamepungua kwa kiwango kikubwa sana. Tunaweza maliza hata miezi 3 hatujapata kesi ya mtoto ambaye ni kahaba hapa Malindi.
Kesi hizo hazipo mijini tu, kwani vijijini watoto wako kwenye hatari kubwa zaidi. Watoto hutumwa peke yao, huku wakati mwingine wanaowanyemelea wakiwafuata hata wanakokusanya kuni au mtoni wanakoteka maji na hata wakichunga mifugo.
Katika eneo hili wanawake wengi hujifungulia nyumbani na hivyo ikawa vigumu kwao kwenda hospitalini kutafuta vyeti vya kuzaliwa vya watoto wao. Stakabadhi hiyo muhimu hutumiwa mahakamani kama ithibati ya kuonyesha kuwa aliyedhulumiwa ana umri chini ya miaka 18. Ingawa jamii hii inatambua kuwa kuzungumzia swala la dhulma za kimapenzi ni mwiko, swala hilo lipo, huku hata jamaa za waathiriwa wakiwa miongoni mwa wale wanaotuhumiwa kutekeleza uovu huo. Diana Rose, QTV.